I am here at Dar es Salaam for my favorite team, Yanga Africa Club. Kwa hivyo nashukuru Mungu kwa kuniwezesha kuniweka hapa Tanzania. Yeah.
There are a lot of teams. Why Young Africans?
Kuna timu mingi lakini naifurahia Yanga kwa sababu ni timu yangu kutoka ndani ya moyo. Si kupatisha.
Ni kitu gani hasa ambacho kinakushawishi kila ambapo unaendelea kuishabikia Young Africans?
Ujue kitu kinachonishawishi, ujue inalingana na malengo na maono ya timu. Ujue ukiwa na maono katika nyumba yako na uone hata wewe ukiwa mtoto uone baba ana maono na ana malengo, lazima umfuatilie, lakini asipokuwa na malengo unaenda chini. Yanga ina malengo.
Young Africans?
Yanga ina malengo.
Malengo yapi hasa ambayo wewe unadhani kabisa kadri kila siku zinavyoitwa leo Young Africans inazidi kuwa bora zaidi ya pale ambapo inatoka?
Yanga inazidi kuwa bora. Kwa nini niseme nini? Unapoona tajiri wa Yanga akisimama anasema Yanga pingwa. Sasa tajiri akisema Yanga pingwa, tajiri akisema Yanga pingwa, mimi nani nitapinga? Lakini wewe sasa ukisema ya kwamba kwa mfano huyu anaitwa nani? Huyu anaitwa Patrick. Kila wakati Patrick anapokosea anaanza kusema Patrick, Patrick, Patrick na mlaumu. Hauwezi kuwa na malengo. Nyumba ambayo haina ushirikiano na haina kuelewana, hamwezi fikia malengo yenu. Kila siku utakuwa unasema ya kwamba nataka nijenge nyumba. Mwaka inaisha nataka nijenge nyumba. Na unazidi kuzeeka, utajenga nyumba ikiwa umezeeka?
Hapana, haiwezekani.
Haiwezekani. Sasa Yanga ina malengo. Ujue mchezo wa mpira ni kupokea makombe, si kuenda kupapapapapapapa alafu haisaidii. Ndiposa nikatoka Kenya nikakuja kushangilia timu yangu ya Yanga. Ndiposa naipenda Yanga.
Jana kulikuwa kuna mchezo mwingine wa Simba Sports Club dhidi ya Polisi kutokea pale Kenya. Nipe kwa namna ambavyo unaifahamu Polisi kutokea pale Kenya. Timu ya namna gani?
Wacha niwaambie.
Polisi ya Kenya.
Kenya Police ni timu ambayo hatuwezi iongelea sana. Hata ukiangalia historia ya Kenya Police, kuna timu ambazo ziko mbele yake. Lakini Kenya Police ukianza kutaja timu miaka 3 kwenda nyumba, ukitaka kuanza kutaja Kenya Police unaipata namba 9, namba 8 mpaka namba 10.
Miaka 3.
Lakini Yanga, Simba unaitaja mbele. Sasa mimi hata siwezi ongelea kwamba jinsi Police Kenya imecheza na Simba, sasa hainipi wasiwasi Yanga kukutana na Simba.
Haikupi nafasi.
Hainipi wasiwasi mashabiki wote wa Yanga. Simba si tishio sasa. Kwa sababu kama wanaweza cheza na Kenya Police na timu ambayo iko namba 6 na inafungwa. Sasa nyinyi mtachezaje na timu ambayo ni mapingo, ni bora kabisa?
Simba sio tishio kwa sasa.
Simba si tishio.
Sio tishio.
Simba si tishio. Na wacha niwaambie, Kenya Police ni timu ambayo ni nzuri. Na mimi nilipokuwa uwanjani nilikuwa nashangilia timu yangu ishinde. Jana timu yangu ikashinda, ikanipa raha. Leo timu yangu inashinda, ikanipa raha. Lakini kuna mashabiki wengine jana waliumia, tena leo wanaumia.
Lakini nimezungumza na viongozi jana wakasema ni mtego tu ambao wameuweka.
Unajua sasa kila siku ni mchezo, kila siku ni mchezo. Utakuwa unatuambia ukiamuka leo unasema mchezo, leo mpaka lini? Na muda unaenda. Kwa sababu historia inaandikwa kila siku. Sasa wewe utaandika historia.